Lina ekari 11,000 kwenye eneo lote la mradi, na eneo hili tumeligawa katika maeneo ambayo yatahudumia vijana, wananchi katika maana vijiji na halmashauri ya Chamwino. Kwa hiyo eneo ambalo litachukuliwa na vijana lina jumla ya hekari 5,700 pamoja na miundombinu yake katika maana ya barabara, kama ambayo barabara umekuja nayo tumeingiza humo ndani, sehemu ya mabwawa, visima, umeme na hizo miundombinu na nyumba ambazo vijana watakwenda kuishi. Lakini pale mwanzo kabisa pale kwenye kona kuna ambazo zile ni za kijiji, zile ekari zao 1,400 tumeziweka pale katika kijiji kama kijiji cha upande wa huku. Kwenye awamu ya pili ambayo itaanza kwenye mwaka wa fedha huu tuliokuwa nao, tutawagawia tena ekari, tutawatengenezea tena ekari nyingine kwenye eneo hili hapa 600, ili na halmashauri pia tutawatengenezea kwenye awamu hii ya pili. Na bajeti ya mwaka huu ambayo Wizara ya Kilimo imeweka ni bilioni 7 kutekeleza hayo. Kwa hiyo huu mtandao mzima, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunawekea miundo umwagiliaji. Miundombinu ya umwagiliaji kwa thamani ya bilioni 21.6 ambayo tume mfumo wa faro katika maana umwagiliaji ambayo vijana watagawiwa ekari 10 10 kila kijana na wanakabidhiwa na hati kwenye hizo maeneo yao. Na kwenye mradi huu tumejenga pia na nyumba, ziko nyumba 60 ambazo zimeshafikia 50% ya utekelezaji wake. Kwa wakija watakuwa wanaishi kwenye eneo hilo. Lakini kwenye miundombinu hii pia tumeweka maeneo ya michezo. Kwenye miundombinu hii tumeweka maeneo ya kujenga ghala, tumeweka maeneo ya kuwekea mashine za kuweza kutumika kuzalisha katika eneo. Tunayo mabwawa mawili kwenye eneo la mradi na tuna visima 11. Katika visima vya 11 ambavyo tutawapa wenzetu wa RUWASA kutuchimbia, visima 7 vimepata maji mazuri, visima vingine vinne bado havijapata maji mazuri, na visima vyote vimeshachimbia ambazo wameshajiagiza waweze kufanya installation, waanze kuweka maji kwenye mabwawa hayo. Eneo hili ni ofisi ambayo ni ofisi ya kumanage hii shamba, farmhouse. Kwa hiyo kuna mahali pa conference na hizo ofisi nyingine, ndio jengo ambalo limeanza kutekelezwa.
Bila kwenda kwenye umwagiliaji ambao utawagusa na hawa wadogo, hatuwezi kwenda. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa mawazo haya ambayo mimi naamini yataleta tofauti katika kilimo cha nchi yetu, katika kilimo cha wanamvumi, katika kilimo cha taifa letu kwa ujumla. Nadhani na wengine, mimi naamini hii itakuwa ni eneo la mfano kwa taifa letu. Kwa nachotaka tu kuuliza kwenye ile ramani ya kwanza pale, hii ni bwawa la Mtera, ndio lina uhusiano gani na eneo hili?
Bwawa la Mtera liko chini kabisa kule, halina uhusiano na huu mradi wala hatuchukui maji yote kutoka kule. Ndio maana tukasema kwenye upstream si tunaenda kutafuta chanzo kingine cha maji, kwa sababu maji ya mvua kwa muda mfupi wa mvua ya Dodoma, maji yanayoteremka ni mengi sana, Makamu wa Rais, ni mengi sana mheshimiwa. Kwa hiyo tukiweza kuyawekea kinga yale maji, maana yake ni kwamba kuna wakati tutatumia visima, kuna wakati tutavipumzisha visima, tutatumia maji ya bwawa. Kwa sababu visima vitatumia umeme. Kwa hiyo tukiweza kupata maji mengi ya bwawa, maana yake tutapunguza gharama za uzalishaji na vijana hawa watapata kwenye uzalishaji wao.
Wale vijana wetu waje huku waone kilimo cha kisasa kinavyotakiwa kuwa. Lakini vinginevyo tunakaa tunapiga maneno, hakuna ajira, ajira ziko shambani. Ajira ziko Dogowe, si ndio? Hicho ndicho ninachotaka. Yaani tubadilike, tubadilishe vijana wetu kupenda kilimo. Na ni vijana ambao wana elimu ya kilimo practical, sio ile ya maneno maneno tena. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais kwamba jambo moja muhimu la kubadilisha kilimo chetu ni umwagiliaji, ni swala la kimapinduzi. Tumpongeze Mheshimiwa Rais. Hii ndiyo tiba. Hakuna tena njaa kwa kupitia umwagiliaji. Hakutakuwa na kuulizana tena mwaliaji. Hakuna. Mliaji, hatutaulizana tena hivi. Kwa sababu chakula kitakuwa kingi, cha kwetu wenyewe na cha kuuza.